Katika zile kazi ambazo tutafanya ili tuirudishe katika hali nzuri, na vile waziri wa hapa na waheshimiwa wamesema, saa hii awamu ya kwanza katika zile sports academies tuko na 37, na kuanzia Julai mosi tutaongezea zingine, na Meru County itakuwa ndani ya hizo sports academies ambayo tutaongezea awamu ya pili. Kwa hivyo in fact, all is not lost, kwa sababu AFCON iko 2027, na vile umesikia nikisema ni kwamba tunataka hii kiwanja iweze kuhost national and international competition.
Na hapa KUPPET sisi tumekubaliana mashule zote, mashule zote zifanyiwe nini? Zifungwe. Na hatutarejelea mambo kama haya mpaka serikali kuu wakuje, na tunamwomba rais hata yeye mwenyewe. Sisi kama wa Marakwet, when we voted you in 2022, na hata mimi nikiwa kiongozi wakati huo niliamini kwamba mambo ya insecurity kule Kerio Valley itaisha. Na tuliamini. Na tungeomba tu rais, wewe rudi kama vile tukiwa kule Tot wakati ule wa maombi, na ukatuhakikishia kwamba hatutakuwa na mlio ingine wa mabunduki katika Kerio Valley. Na tungeomba kabisa hii mambo iishe, wewe uwe kiongozi ambaye unatujali sisi kama wa Marakwet. Na I remember there was a time niliweka hata kwa social media that once people from Marakwet wakishasema ni huyu, wewe unakuwa hivyo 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 tu. Na hata tunasema rais, mwaka wa 2027, wewe bado unamaliza term yako. Utamaliza. So tunakuomba tu tusuluhishie hii mambo kidogo kidogo ya Kerio Valley na tutakuwa pamoja nawe.
This is Ngamia One Girls Secondary School.
Unajua kwamba hii ujenzi ambayo imejengwa hapa ni ujenzi ya ile standard ya first world standard.
Tumekuwa na shule moja ambayo ni Ngamia One Mixed, ambayo ni wasichana na vijana. Kwa bahati mzuri ambayo Mungu ametujalia tukapata sasa hii shule, tutakuwa na shule mbili Kocholia, ambayo itakuwa tokana nini, wasichana, ni shule ya wasichana na ile ibaki ni ya boys. Kwa hivyo hii shule sisi tunafurahia sana kwa ujenzi wake. Na nikaitafutia watoto.
Mara mingi sana wao watu wenye wako nyuma yetu wamehangaika na watoto yao, wanaenda mahali mbali kusoma, mahali kama Lodwar, mahali kama Kitale. Hao watoto walikuwa wanahangaika sana, na zile mashule zilikuwa hapo awali hawakuwa wanaweka watoto wote, wangeweza kukaa kwa ile namba ambaye ni mingi kwa shule.
We are going to receive it the time it will be handed over to us, and we are going to have it for our girls so that they can further education. As we know, this is a pastoral community. They have been moving from place to place in looking for water and pasture, but for this time, now they have settled here.
We are very much proud, and our look forward is that we bring our girls here so that they actually study in a very much better environment.
Group of people who are very important in this country.
And those are the children wenye tunapeleka maneno yao hivi na hivi na huku na huku. Hawa wanafunzi, sisi, if someone ever played with us during that time, would we be here? That is a question we need to be asking ourselves. So even as we are shattering the government and throwing things and doing that and that, let's think about these children. Mimi niko na mwanafunzi yako grade 9 na nasikia mwalimu hapa anasema kuna hofu. Sisi ndio wale na niko na hata wa form 4. Sisi ndio wale tunapiga simu tukiuliza, are they going to sit for exams? There's a lot of anxiety going on. So kama wazazi tuko anxious to this level, what about our wanafunzi? Why can't we give them hope? Tuwaambie, tuwajue kuna, just say we are okay. Hakuna pesa ya kulipa fees, unaambiwa unarudi nyumbani, alafu unaambiwa saa hii hamtafanya mtihani until mzazi wako alipe 7,500. Mzazi ako na fee balance ya 50,000 shillings. I mean, why are we in this state? So tukielekea kwa nini, that is the feeling of all parents, 70% of parents as I talk about what is happening now. Now, when we are talking about teachers and teacher employment and why Yeah, kwa nini tunaona some counties or some communities wako na higher percentage maybe of promotions.
promotions.
I was a teacher before, and I know what happens in that place, you know. So there's a lot of who do you know and hand-holding. So tukiangalia maybe tunaona Rift Valley, Luo Nyanza, and those places, we may start to think hawa wako na connection gani? I watched a video clip, which I think all of us watched, where there was an MCA, was it an MCA or somebody was talking and telling people, mabarua ziko kwa county. Yeah, kama watu wako hawajaenda kuchukua mabarua. And then I called home and asked, hii barua zinapeanwa kwa county, do you also have them? Why are you not calling barazas to tell people to come? And nikaambiwa huko kwa hana, ye hana hizo mabarua, hajui hizo mabarua zinatoka wapi. So that could be where all this is happening, because kama kuna mtu ako na TSC is giving those employment letters. Before, when I was a teacher, we used to wait, I think, for 3-4 years, alafu watu wanakuwa employed. But you would find that some people wanamaliza na wanapata job. So what criteria are they using to get jobs immediately, and yet others have to wait until a certain period for them to get? So it is by design. It is by design that some communities would get these employment letters, and this is a big gap for TSC. It is wrong for them to do that, because there are others who are genuinely waiting for their turn to get so that they can get these employment letters. Let's talk about merit also. So there's also employment or promotion on merit, which is supposed to happen so that you also share how good are your children performing, the students you're teaching. So based on the results of what, actually the policy is very, very clear, but the undertones and the things that are happening, it is so noisy, and there's a lot of nipatie hii pesa so that I can do that. So if they say you have 8 straight A's and maybe you're in this particular group, then you are supposed to be promoted, and it doesn't happen, another one comes. So teachers work very, very hard, including finding ways to make sure that children pass so that they can be promoted. So it is supposed, on paper, the policies are clear that promotion should be based on performance. It should be based on when were you employed. It should be based on what papers do you have. But kwa ground, Things are always different.
mambo ni tofauti. Mwalimu.
Forest. Yes, we are taking.
I want you and your team. Makofi, makofi, makofi. Wow, wow, beautiful, beautiful. So what you do is you can massage it so that it can be loose.
Our environment, our responsibility.
Today we are here at Ngong Road Forest. We are here to launch my tree nursery where we'll be planting trees, and these trees that we're going to put here, we're going to use those trees to fill up my 50-acre forest. And I can't fill up that 50-acre forest by myself. I'm going to have my environmental club, members of my Karen Fort Environmental Conservation Foundation, and you are all welcome to help me fill the 50-acre forest.
Hii project alianzishiwa na the former CS Soipan Tuya. She went to Soipan Tuya's office aka request anataka mahali ataweka tree nursery where atakuwa Anapata space kubwa, miti mingi, tree seedlings mingi kulingana na ile project ako nayo anafanya na watoto. So alipatiwa this space and we are so proud because KFS imekuwa ikimsaidia. Whenever we want a space, anytime tunataka mpaka seedlings, anytime tunataka mpaka basi, saa zile anaenda event zake za inter-counties, wanamsaidia. So me for her, it's only to congratulate her na kumsupport kama mzazi.
This year, I'm focusing so much in greening school initiatives in Kitui County and all the other 46 counties. For me, I can say environment, it's a teamwork. So let's come together, green our environment, and support each other. Our goal is to support the 15 billion trees by 2032. So let's go green, take care of our environment, and keep our environment clean.